Yanaandikwa kwenye mitandao hivi sasa, kuna mchanganyiko polisi, SUMATRA, TANROADS, wote wakikukamata kuna adhabu tofauti ya faini ambazo unazotozwa. Wewe ni balozi wa usalama barabarani, unalielezaje hili?
Naam. Faini za makosa ya barabarani, sana sana kosa la mwendo kasi, zimegawanyika katika, zinasimamiwa na mamlaka tatu na sheria tatu tofauti. Sheria ya kwanza ambayo ndo sheria ambayo inajulikana na wengi sana inaitwa Road Traffic Act, sheria ya usalama barabarani sura ya 168. Sheria hii katika kifungu cha 51 inataka magari yote kwenye eneo la makazi yatembee mwendo wa kilomita 50 kwa saa, na maeneo yasiyo ya makazi magari yatembee kwa mwendo kulingana na alama. Lakini gari la uzito wa tani 3.5 na kuendelea, ukomo wa mwendo ni kilomita 80 kwa saa nje ya eneo ya makazi. Sasa sheria hii inasimamiwa na jeshi la polisi, ndio wale unakuta wanakuwa na tochi, wanakupiga ile picha na wanakuadhibu, ambapo faini yake ni 30,000. Kwa kifungu cha 71 cha sheria hiyo wanaruhusiwa kupiga adhabu ya papo kwa papo. Sasa ukiacha sheria hiyo, kuna sheria ambayo inaitwa sheria ya leseni za usafirishaji, sura ya 100 ya 317. Sheria hii inampa mamlaka SUMATRA kuweza kutunga kanuni ndogo ndogo kusimamia sekta ya usafirishaji. Sasa kuna kanuni mbili, kuna kanuni za usafirishaji magari ya mizigo na kuna kanuni za usafirishaji magari ya abiria. Katika kifungu cha 17 cha kanuni ya usafirishaji magari ya abiria inasema dereva anatakiwa pamoja na mambo mengine azingatie mwendo unaoonyeshwa kwenye alama. Vile vile dereva wa gari ya mizigo. Sasa itakapotokea kwamba amekiuka kwa kutembea mwendo ambao hauruhusiwi, basi SUMATRA faini yao inasema ni shilingi 200,000 hadi 500,000.
Bwana Fungo, kanuni za adhabu zinasema kwamba mtu atahukumiwa kwa kosa hilo moja.
Naam. Naam.
Kosa moja haliwezi kuwa na adhabu mbili. Kwa nini huku katika makosa haya ya usalama barabarani kuna kama mambo ambayo hayaeleweki eleweki?
Ni sahihi kabisa. Sheria inasema mtu aadhibiwe mara moja kwa kosa moja. Na kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kama dereva atakamatwa kwa kuzidisha mwendo na TANROADS, mamlaka ya barabara, kwa mujibu wa kifungu cha 32(2) cha sheria ya barabara ya mwaka 2007, basi anatakiwa kulipishwa faini ya shilingi 200,000. Lakini hiyo faini inatakiwa kulipishwa wapi? Hilo ndio swala la msingi. TANROADS wanatakiwa wamkamate, walalamike mahakamani, asikilizwe na mahakama ikimkuta na hatia basi aweze kulipishwa faini ya shilingi 200,000. Sasa tatizo lililopo sasa hivi ni kwamba dereva anapokamatwa barabarani anatozwa faini ya papo kwa papo, wakati sheria ya barabara ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za mwaka 2009 haziwapi moja kwa moja TANROADS uwezo wa kupiga faini ya papo kwa papo, tofauti na jeshi la polisi kifungu cha 71 na hata SUMATRA wamepewa mamlaka kwa marekebisho ya mwaka jana kwamba kama watamkuta dereva na kosa, akikiri kosa, basi wanaweza kupunguza lile kosa wakalipa faini ndogo kidogo.
Hii faini ya 30,000 inayotozwa na polisi, madereva wengi wanaikubali, na ukiangalia hivi sasa hata taratibu zinafuatwa za sheria za barabarani, kwamba watu wameshaona kwamba 30,000 inatosha na wanazingatia sheria za barabarani.
Naam. Naam. Naam.
Kuongeza hizi nyingine ni kutunisha mifuko ya SUMATRA na TANROADS. Wadau wanasema hivyo.
Kinachoonekana ni sahihi kwamba kwa mtazamo wa nje wananchi wanaona kwamba ni kutunisha mapato, kwa sababu kwanza faini zimekuwa zikitangazwa kwamba wanakusanya kiasi gani, lakini kiuhalisia ni kwamba hizi sheria zimetungwa na bunge kwa wakati tofauti. Sasa unakuta sheria ya mwaka 2007 wakati inatungwa hatuelewi nia hasa ilikuwa ni nini kuweka faini ya shilingi 200,000 wakati kwenye sheria ya usalama barabarani 30,000 na kwenye kanuni za SUMATRA 200,000. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake walikuwa wanataka kudhibiti mwendo kasi ambao unasababisha ajali, kwa sababu Wizara ya Ujenzi ina wajibu wa kisheria kuhakikisha inasimamia usalama wa watumiaji barabara kwa maana ya miundombinu ya barabara, lakini mwenendo wa magari barabarani yanasimamiwa na kikosi cha usalama barabarani.
Kwa kifupi kabisa, Bwana Fungo, kipi muhimu, kuwafundisha, kutoa elimu kwa madereva au Kujitapa kwamba tumeweza kukusanya kiasi fulani cha faini kwa makosa ya barabarani.
Naam, naam. Sidhani kama ni sahihi kujitapa kwamba wamekusanya mapato kiasi fulani. Kinachotakiwa, kwa mfano, sheria ya barabara na hizo sheria za SUMATRA hazifundishwi kwenye vyuo vya udereva. Vyuo vya udereva vinafundisha tu sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni wajibu wa mamlaka husika, yani SUMATRA pamoja na TANROADS kwa upande wa sheria ile ya barabara ya mwaka 2007 kuelimisha wananchi kwamba kuna uwepo wa sheria hizi na zinatoa adhabu kwa makosa yafuatayo. Kwa hiyo watu wanapaswa sasa kufuata hizo sheria ili tuwe salama barabarani.
Tukushukuru sana Bwana Augustus Fungo, balozi wa usalama barabarani kwa kuweza kutuwekea sawa hayo.